Nitafute hela kwanza kujirusha. Aya, niambie baby. Ah, yaani mwenzio nipo hospitalini sasa hivi hapa, mama anaumwa. Asante, ila sasa yani kuna hela imepungua. Ndiyo, kama 50,000 hivi. Eh. Haya, sawa, tuma basi kwenye namba hii. Haya, poa, asante. Halo. Vipi? Ah, mi nimeamka tangu asubuhi hapa, ni tumbo linaniuma hata sielewi. Naenda hospitali sasa sina hela. Ah, we nitumie kama 30,000 au 35 inanitosha. Haya, sawa basi najiandaa. Haya, kwenye namba hii lakini. Haya. Halo mpenzi. Ah, mi nipo tu. Simu yangu yenyewe kwanza inakaribia kuzima, umeme hamna. Ah, we kama unaweza nitumie umeme hata 10,000 sasa hivi. Eh, sasa hivi. Kabla simu yangu haijazima lakini. Ah, sawa, sawa. Halo. Ndiyo, nipo kwenye daladala. Hebu nisikilize kwanza. Sio kama nachelewa mwenzio, yani hapa nilipo nimeibiwa mkoba. Kwa hiyo sina hata nauli, yani nimekaa hapa kwenye daladala lakini sijui nitalipa nini. Ndiyo. Awe kama unaweza nitumie umumu. We tuma hata 15,000 hivi tuma. Haya, usisahau na kutolea. Haya, poa. Halo. Ndiyo, nishajiandaa tayari. Yaani nimekumisi mpenzi wangu, huwezi amini. Ndiyo, nataka nikuone. Ah, wewe si unajua nimekumisi. Ndiyo, ila sasa kitu kimoja. Fanya hivi, hiyo pesa unataka kunipa nitumie. Ndiyo. Kama 70,000 hivi. Eh, wewe tuma sasa hivi. Mimi sasa hivi natoka hapa. Haya, poa, mwamala usome ndo nije. Utume na kutolea. Haya, poa. Halo. Niambie udugu wangu. Ah, hivi mimi wakubaki nyumbani weekend yote hii? We fanya hivyo, sema mpo viwanja gani? Mimi mwamala ishasoma tayari. Kama unavyonijua. Haya, poa, chapu kwa hii anafika hapo. Haya, poa udugu wangu. Wanaume wajinga kwa kweli. Miamala ishasoma. Jamii nikale bata.
You people can never make it in life.